Ambayo inaenda kuwa upumbavu katika swala kama hilo. Kuna, nafikiri ilikuwa Kenya, sio Tanzania. Kuna moja wale ambayo wana, naomba mnilinde wachungaji, naomba mnilinde wale ambayo wanajiita wanabii. Mimi naamini Biblia inafundisha kuhusu huduma ya unabii, na mimi sina shida na hilo, lakini wengi wao hawajawekewa, hawako chini ya mamlaka na ulinzi, wanachomoka wenyewe. Na sasa mimi ni mnabii. Wana upako wa udanganyifu. Narudia, wana upako na kubali, lakini ni upako wa udanganyifu kabisa kabisa. Sasa huyo ndio amefunuliwa na Roho, kama anavyosema Roho Mtakatifu, lakini ni sio Roho Mtakatifu, ni roho ya ujinga kabisa. Hatutalima mashamba yetu tena. Sisi ni watawala, watu wa Mungu, sisi ni watawala, hatutalima tena. Yaani ikiwa kuna mafundisho ambayo hayaendi sawa sawa na neno la Mungu, sio mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo kila kitu ni lazima uiweke katika neno la Mungu. Ikiwa haipo katika neno la Mungu, usiamini, usipokee. Huyo ambaye anashirikiana na mlevi yuko kushirikiana na Yesu, alishirikiana nao pia, lakini hakuwa mlevi, alishirikiana nao ili waokolewe. Lakini tuko ulimwenguni na hatutajiweka pembeni, tuko nuru ulimwenguni, lakini ukishirikiana kwa msingi ambayo ni mbovu na walevi, na wewe utaambukizwa na roho ya ulevi. Ukishirikiana na mganga wa kienyeji hivyo hivyo, uasherati hivyo hivyo. Mpo lakini naona macho ni makubwa, masikio machoka. Haya, nirudi kwa huyo wa Kenya sasa. Anafundisha watu hatutalima, kila mmoja ashike fimbo, alafu aende shambani mwake, alafu amrisha ardhi isalishe matunda. Yaani kijana, nikopeshe kidogo fimbo yako, nitakurudishia. Kila mmoja atafute fimbo yake badala ya jembe, aende shambani, amrishe shamba lisaa matunda ya mahindi, maharage. Na tena wana ujasiri wa ajabu sana, wanachukua picha na video halafu wanaweka katika mitandao. Yaani ya ajabu sana. Yaani wanaamrisha, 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 wanaamrisha mpaka wanachoka. Unafikiri watapata matunda? Unafikiri watavuna? Watavuna ujinga na upumbavu na kuchekwa na ulimwengu. Kwa sababu Mungu hajasema tuchapa ardhi, Mungu amesema lima ardhi. Lima ardhi. Shika jembe lako, lima ardhi. Utakula halali kwa jasho la uso wako. Amina. Amina. Kwa hiyo wengine wanatafuta hizo baraka, hizo baraka, hizo baraka. Lakini wanaweza kusikia ni kama baraka, lakini watapata pancha. Lakini baraka za kweli za Mungu haina pancha. Amina. Amina. Yaani mimi nimesikia mambo mingi mpaka masikio yanakataa kuyaamini. Kuna upako wa keki. Usiniletee upako wa keki. Unaweza kuniletea keki, pika vizuri, hapo nitakula. Lakini upako wa keki iko wapi katika Biblia? Upako wa keki. Alafu, upako wa sabuni. Hujui jinsi ya kutumia sabuni. Unahitaji wewe kwa nabii aweke upako ya sabuni ndio uoge vizuri. Ujinga ambayo inaenda kati. Basi, niache, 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 niache. Nisiondoe msingi wa kweli Wa upako wa baraka. Amina, wa baraka. Unaweza kupakwa mafuta debe nzima, lakini hubadiliki. Hubadiliki. Yaani hakuna chochote ambacho kinafanyika. Lakini ikiwa ni upako wa kweli wa Roho Mtakatifu, baraka zitakubadilishia mwendo wa maisha yako na utabarikiwa. Lakini changamoto ndio kwamba watu wengi wanatafuta baraka hizo za rahisi, za rahisi. Hakuna baraka za rahisi za Mungu. Hakuna. Hakuna. Kumbuka katika Biblia Yesu anafundisha watu na Askofu Peter jana juzi akataja ya, sasa watu ni wengi, halafu wale wa Yesu wanaanza kuwa na mashaka kwa sababu Yesu anafundisha masaa mengi, na wanasema ikiwa ataendelea watu watakuwa na njaa na Yesu atatudai sisi tuwalishe, na hatuna chochote kwa sababu Yesu ameweka Yuda kuwa mtunza wa hazina na ameisha pesa. Kwa hiyo tumsimamishe Yesu awabariki watu waende nyumbani, waale nyumbani. Sivyo? Sivyo? Walipofanya hivyo, Yesu akamwambia, na nyinyi wabariki watu. Akasema hatuna kitu, hatuna kitu. Na inawezekana hawakuwa na kitu. Kijana mmoja mdogo alisikia wanaongea, halafu akaja akasema, mimi nililetewa chakula na mama nikaondoka nyumbani. Masamaki wangapi? Wawili. Sasa wengine wanasema ilikuwa masamaki makubwa. Masamaki mawili makubwa yabebwe na mtoto mdogo. Haiwezekani, ilikuwa kama dagaa tu. Samaki ndogo ndogo tu. Na mkate, chapati bwana, wala haikuwa mkate. Wakati ule hawakupika mikate kama inapikwa siku hizi, ilikuwa chapati bwana. Sasa na wanaume walikuwa 5,000, wanawake ni wengi zaidi. Sasa Yesu anagawanya wale watu wake 12 wale wabariki watu. Na mimi naamini kila mmoja akaangalia kwenye mkono wake, chakula kidogo namna hii leo tutapigwa, ni ya kudharau. Si ndio? Ni leo Kiswahili changu. Kula wewe, wala haitoshi kwa ndege moja. Lakini miujiza unafanyika wa baraka wanapotoa. Wanapotoa. Baraka nyingi za Mungu za kweli zinakuja tunapotoa. Kama unavyopanda ndivyo utakavyovuna. Amina. Amina. Swala la fungu la 10 ni ya baraka ama sio baraka? Wengine wanapinga, wengine wanasema ni agano la kale. Mimi sijali. Hata ingawa si ni agano la kale, hata ingawa hatuja, kama wengine wanasema hatujaagizwa, mimi sijali, kwa sababu nimegundua nikitoa fungu la 10 na mimi nina ujasiri kumjaribia Mungu. Na Mungu atanibariki mimi. Lakini kila hatua kwenda kupokea baraka kuna kutoa. Kuna kutoa. Kuna kutoa. Sasa kwa muda mfupi, sasa ili yani mimi nataka napenda unapoondoka leo umebarikiwa. Lakini sitaki baraka zinaishia hapa njiani. Nataka uendelee katika baraka hata siku ya kesho, hata Jumatatu, wiki ijayo, muda wote. Na wala sio kwamba nataka unakaa katika ile baraka. Nataka ile baraka iongezeke. Iongezeke. Kwa sababu baraka za kweli za Mungu zina uwezo kuongezeka hatua kwa hatua, neema juu ya neema, utukufu juu ya utukufu. Lakini hapo kuna changamoto. Ulipoanza kutoa kidogo, ulipokuwa na kidogo, kwako ilikuwa kikubwa, si ndio? Ukabarikiwa. Lakini Ukiendelea kutoa kile kidogo ambacho ulifunuliwa ulipokuwa Mkristo, yani hukujua mambo baada ya kuokoka, na huongezi sehemu ya utoaji. Sijui unanielewa? Huongezi sehemu ya utoaji, lakini bado unatarajia kupokea na zaidi. Haitafanyika. Haitafanyika. Kule sijui ikiwa siku hizi kuna vyombo vingi, lakini kuna kama vyombo vile wa barabara wanapotengeneza barabara, zile vyombo vikubwa za mashine kubwa. Kuna company moja kule Marekani inaitwa Caterpillar. Caterpillar. Huyo baba ameshaenda kwa Bwana, huyo ambaye alianzisha hiyo company akawa mwaminifu katika utoaji wa fungu la 10, na Mungu akambariki, na Mungu akambariki, Mungu akambariki. Akasema, Mungu, kwa sababu umenibariki, kwangu fungu la 10 haitoshi, nitatoa fungu la 20. Anaongeza utoaji kufuatana na baraka anazozipata. Na mara moja alipoanza kutoa fungu la 10, na Mungu akaendelea kumbariki zaidi. Kwa hiyo akasema, Mungu wewe umenibariki, wala haitakuwa fungu la 20, itakuwa fungu la 30 sasa. Sasa alipoongeza na Mungu akaongeza baraka, akasema, Mungu ulinibariki nilipotoa kidogo, na sasa natoa sana, nitaongeza utoaji. Akasema fungu la 40. Na Mungu akaendelea kumbariki. Na akasema, Mungu wala haitoshi na fungu la 40, sasa Mungu itakuwa fungu la 50. Na kila mara akaongeza, Mungu akazidi kumbariki. Na anasema, Mungu 50 haitoshi, sasa ni fungu la 60. Na Mungu akambariki. Mungu akasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, mpate kuona, mpate kujua. Sasa akasema 60 haitoshi Mungu, nitakupa fungu la 70. Mungu akazidi kumbariki na akasema, Mungu 70 haitoshi, nitakupa 80 kwako. Na Mungu akabariki na akasema, Mungu 80 haitoshi, wewe utapata 90 na fungu la 10 itabaki kwangu. Mwenye masikio asikie. Huo ni ushuhuda wa kweli. Alianza hakuwa na chochote. Chochote. Hakuwa na chochote. Lakini alipobarikiwa na yeye akaongeza utoaji na akazidi kubarikiwa. Amina. Leo naweka changamoto kwako. Nataka kubarikiwa ndio, lakini unahitaji kuongeza. Unahitaji kuongeza. Kwa sababu unapobarikiwa umepata zaidi kuliko ulipokuwa nayo. Si ndio? Sasa wengine wanashika hizo ambazo wamezipata. Sasa baraka zinaishia hapo hapo na haziongezeki. Na mimi napenda ubarikiwe leo. Nataka uone baraka zaidi ya kesho. Na Jumatatu na Jumanne na wiki ijayo na mwezi ule mwingine ambao inakuja, nataka kuona ya kwamba unabarikiwa sana. Kwa sababu gani? Ikiwa tunabarikiwa mpaka inaonekana ulimwenguni, tunaonyesha kwa ulimwengu Baba yetu wa mbinguni ni baba mzuri. Si ndio? Sasa katika Agano la Kale kile kitabu cha Ayubu, Ayubu alibarikiwa, alikuwa na baraka mpaka shetani akamtambua. Tafuna hilo neno kidogo. Ayubu alibarikiwa mpaka shetani akamtambua. Kuna wengine shetani hawatambui kabisa. Anajua wapo lakini hawatambui. Huyo Ayubu alikuwa tofauti na akamtambua, akaenda kwa Mungu, akabishana na Mungu na akasema, Mungu huyo Ayubu huyo anakuabudu tu, anakusifu tu kwa sababu umembariki. Sasa nifupishe, Mungu sio Mungu akamwambia shetani, kama unavyotaka kufanya na Ayubu fanya tu. Wengine wanatafsiri wanasema Mungu alikuwa mbaya, Mungu akaleta mambo maovu, Mungu akaleta magonjwa. Sio Mungu. Mungu alimruhusu shetani kumfanyia Ayubu kama alivyotaka, na Mungu akasema, na utaona hanibariki kwa sababu haniabudu kwa sababu nimembariki tu, isipokuwa huwezi kumchukua maisha yake. Na mabaya haya yote ambayo yalifanyika juu ya Ayubu, mimi sipendi na ikupata na wewe wala na mimi mwenyewe. Mabaya yote, akapoteza kila kitu, watoto wake wote wakaondoka, mifugo yake yote, utajiri wake wote, akawa yani kila kitu akapoteza. Sasa tunasema kupoteza, lakini kuna mara nyingine siri ya kupoteza kule mbele tutaongezewa tukiwa waaminifu kwa Mungu. Sasa yuko hoi, ule ugonjwa ungemuua mtu wa kawaida, lakini Mungu amefunga break. Anaumia vibaya, mlani Mungu utakufa na maumivu yataisha. Wengine wanasema mke huyu alikuwa mbaya. Hapana, mke huyu hakuweza kuendelea kuona jinsi alivyougua na maumivu makali kila siku. Sasa Ayubu akaendelea kumcha Mungu, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, tena kuombea watu ndugu zake ambaye hawakuelewana naye. Hapo mwisho, katika sura ya mwisho Ayubu inasema Mungu akambariki maradufu, maradufu, maradufu. Akapata watoto wengine wengi. Na tena sikiliza akina mama, wasichana aliyopata, yani ulimwengu wakati ule wakatambua ni wazuri kuliko wanawake wote ulimwenguni kote. Baraka za Mungu zinabadilisha ukoo, watoto kama tulivyosikia. Tena na mifugo, utajiri na mashamba na kila kitu. Na tena akaongezewa muda, akawa mzee sana wa miaka mingi. Mungu akambariki. Mungu huyu wa Agano la Kale ni Mungu wetu katika Agano Jipya. Anaweza kukubariki vile vile. Amina. Lakini Mungu akiona ya kwamba hutakuwa tayari, kuna baraka zingine ambazo zimetolewa na Mungu si maharibu hata na mtu, kwa sababu hakuenda katika uaminifu wa njia zake Mungu. Amina, amina. Nilisoma ushuhuda hapa Afrika, kuna wakati wa ukame na watu wana njaa, watu wanalima, watu wanapanda, hawapati chochote. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mwaminifu wa Mungu, shamba lake likazaa zaidi kuliko miaka ya kawaida. Yaani mashamba mengine ambayo inapakana na shamba lake halina kitu, halina kitu. Hao wengine ni watu ambao hawamchi Mungu, lakini katika ukame shamba lake linazaa matunda, mazao kuliko ya kawaida. Unanisikiliza? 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 Mungu akibariki maisha yako, hata ingawa ukame inakuwepo katika maisha ya watu wengine na nchi yako, wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti. Hivyo kwa kumalizia ni ya kwamba Yesu akafundisha na wale watanashara wake wakina Petro walipomsikiliza, sije itakuwaje na sisi? Kwa sababu inaonekana ni kama haitawezekana. Na Yesu anajibu kwa Mungu yote yanawezekana. Na tena Yesu anaongeza, ikiwa umetoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya mimi, ikiwa ni mashamba, manyumba, mama na baba na ndugu na kadhalika, utarudishiwa, si ndio? Mara ngapi? Maradufu utarudishiwa.
Na hapo tunataka kurudishiwa, lakini hapo Yesu anaweka neno moja, pamoja na eh? Sema pamoja na uzia. Mstari upo, kuna baraka, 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 na mimi naamini kabisa, lakini pamoja nao. Kwa hiyo mtu anaweza kubarikiwa, lakini bado kuna changamoto. Amina, amina. Uzima milele tutapata pia, lakini kwa sababu tuko ulimwenguni, hata ingawa tunabarikiwa, bado tunaweza kukutana na udhia. Sasa hapo wengine wanashangaa, mbona Mungu amenisahau? Hapana, Mungu hajakusahau. Mimi na mke wangu tulikuwa vijana wadogo tulipofika Tanzania miaka 51 iliyopita. Yaani kwa macho ya ulimwengu, kule Ulaya tumepoteza mambo mengi. Ni kweli. Yaani kuna ndoa nyingi zimefungwa katika familia zetu, tulishindwa kuhudhuria. Kuna sherehe nyingi ya wazazi wetu tumeshindwa kuhudhuria. Yaani naweza kutaja na kutaja na kutaja. Imetuumiza kabisa, imetuumiza. Kuna mazishi tumeshindwa kwenda kuhudhuria. Hata na sasa hivi nikiongea hapo mbele yenu leo, mdogo wangu ni mgonjwa sana sana tena sana. Yaani nimeweka akiba hapa hapa, naweza kupata ujumbe wakati wowote ya kwamba ameshakata roho. Ningependa kuwa karibu na yeye, lakini niko wapi? Maji moto, maji moto kabisa. Wazazi wetu wameshafariki na tuko, yani mama yangu alipofariki mimi nahubiri Marekani. Baba yangu akifariki nilipenda kuwepo, sikuweza kuwepo, isipokuwa nimeenda kuwasika. Yani list ndefu ya nini kiswa udhia inaweza kana kuwepo, lakini siri ya kujua usiyumbishwe na mambo ambayo yanaweza kuleta huzuni. Hapo utapoteza baraka zote zote. Ikiwa umempoteza mama, utapata mama nyingine. Jamani, mimi na mke wangu, yani tumepoteza mama mzazi, lakini tumepata wamama wengi zaidi hapa Afrika, wengi mno, wengi mno, ambaye hatungewapata na kuwajua, tungebaki Ulaya. Tumepoteza wa baba yetu, lakini tumepata wa baba wengi na dada na kaka na kuendelea. Listi ya baraka ni ndefu zaidi. Kwa hiyo usiyumbishwe kwa ajili ya udhia, upo. Hata ingawa kuna baraka ya afya njema, afya njema katika mwili, na mimi naamini kabisa, nawaombea wagonjwa. Sasa